Somo letu linasema ya kwamba mwanadamu anaweza kumisi nafasi, lakini Mungu yuko tayari, na ndio maana tumesema ya kwamba Mungu anamtafuta Adamu. Tunatarajia kwamba katika somo hili tutaangalia mtazamo wa Mungu juu ya nafasi alizotupa hapa duniani, halafu pia tutaangalia njia za kufuata kuimarisha nafasi ama kujiuisha. Nafahamu wazi ya kwamba Mungu ametuumba wanadamu wote kwa kusudi lake. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri mafundisho ya neno la Mungu utagundua ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, kila mwanadamu kwa kusudi lake. Kila mwanadamu ameumbwa kwa nafasi yake. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba kwa hasara, na hakuna ambaye yuko hapa duniani kwa hasara. Kwa lugha nyingine, tumeumbwa na Mungu ili tuweze kuwa na mchango kwenye dunia, ili tuweze kucontribute. Yaani hatukuumbwa kwa hasara. Yaani yule ambaye unamuona hana hastahili, kuna kusudi lake Mungu alimuumba. Haleluya! Ya sasa hivi sasa hakuna maiki na mkono angalau utakuwa vizuri. Haleluya! Kwa hiyo Isaya anasema, Mungu anasema, basi nalipokuja mbona hapakuwa na mtu? Na alipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, naikausha mito, naikausha maji na kuifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Haleluya! Kuna namna ambayo Mungu alikuwa anaongea na Ayubu, akamuuliza swali, akamwambia Ayubu, unajua hao wanyama huko porini wanavyojifungua, yuko mwenyewe peke yake anajifungua katoto kale katoto, hakuna anaenda kumkata kitovu. Kuna mtu anaenda kumkata kitovu mnyama porini? Hakuna. Hakuna mtu ambaye anaenda kusema jamani, tumchome sindano damu zisitoke. Ila sisi tunachukulia kawaida, kumbe ni kazi ya Mungu. Yaani Mungu ndiye anayefanya hayo mambo. Kwa nakwambia ni wewe, ili wewe upate sababu ya kuona Mungu hajahusika na maisha yako. Anakwambia hapa, mimi ndio ninayekausha mito. Hujui labda habari za mito. Kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna mito, unapita sehemu kulikuwa na mito zamani, sasa hivi unakuta ni pakavu. Imekuwa pakavu, alafu baada ya miaka kama 30 inapita, unasikia maji yamekunuka njia yake. Kuna mtu alikuwa amejenga nyumba, kumbe ilikuwa ni njia ya maji, lakini ishakuwa pakavu muda kitambo sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba, je, mimi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Wakati wanasema Mungu, tumeomba sana, tumefunga sana, haujibu, tumekulilia, tazama tunateseka, tumekuwa kama watumwa, mbona hauji kutuokoa? Anasema nalipoita hakuna aliyenijibu. Kwa nini? Hakukuwa na mtu aliyekuwepo kwenye nafasi. Afadhali ya Adamu, Mungu akaita Adamu, uko wapi? Na Adamu nikasema nipo huku nimejificha. Kuna afadhali yake. Lakini Mungu anasema katika Isaya ya kwamba hakuna aliyenijibu. Kwa hiyo kumbe tuna mahitaji ambayo majibu yako, Mungu yuko tayari, lakini kila akija hakuti mtu. Nishakwambia hapa mwanzo, Mungu akija anataka akute ibada, ili anapokuja kwenye ibada, tunapokuwa tunalia tunahitaji hela ya kitu fulani, Bwana asifiwe sana, Mungu afanyeje? Ahusike. Lakini sasa kila akija hakuti. Ila sio kwamba watu hawaombi, sio kwamba watu hawamtafuti Mungu kwa sababu ya vitu walizonazo, ila tu kuna nafasi ambayo hawajakaa, kuna mazingira ambayo hawajatengeneza, ambayo Mungu akija atayaona, ataiona ile nafasi. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo inatulazimu kwenye maisha yetu, ili sasa Mungu aweze kuachilia utendaji wake, tutambue nafasi aliyotupa, tutambue kwamba tukae hapa jamani. Kuna mtu mmoja ambao wakati Yesu yuko hapa duniani alimkuta mtu mmoja, anasema ni kisima cha nini wanakiita kile, yule yeye ametaja mchungaji hapa. Yule bwana alikuwa anajua pale huwa kuna muujiza unatokea, malaika huwa anakuja anayatibua yale maji. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuingia kwenye yale maji anapokea muujiza. Sasa yeye yuko pale kila siku, ila kufika kwenye ile nafasi ile ili apate ule muujiza hafiki.
Kwa hiyo sio kwamba Mungu ajibu wala sio kwamba watu hawaponi, ila tu mimi kuingia kwenye kile kisima ndio changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo ukishajua ya kwamba Mungu yuko tayari kunijibu, yuko tayari kunitendea moja mbili tatu, yuko tayari kuhusika na maisha yangu, unatafuta kukaa kwenye nafasi, ili Mungu anaposema kwamba bwana, mimi mkono wangu sio mfupi, yani haimaanishi ya kwamba, anamaanisha kwamba huwezi wewe ukaniomba nikashindwa kukutendea kwa sababu mimi nina vitu vingi. Anasema je, mimi mkono wangu mfupi nishindwa kuokoa? Lakini haishii hapa, anasema ya kwamba ikiwa ninyi mnawapa watoto wenu samaki na sio nyoka, mimi nashindwaje? Haleluya! Akatolea mfano akasema, jamani, mwanadamu na kunguru hawezi kulingana kwenye thamani. Watumishi wa Mungu, si ni kweli? Akasema sasa waangalieni kunguru, hawana makazi, hawalimi, hawaamki kwenda kazini, lakini wanaishi, wanakula. Je, Mungu anaweza kuwapendelea kunguru zaidi ya mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake? Anasema haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anachokitaka ni kwamba tukae kwenye nafasi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kukaa kwetu kwenye nafasi kunaachilia utendaji kazi wa Mungu, kunaachilia mpenyo wa Mungu kuhusika kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo hapa ziko njia za kufuata ili tuweze kukaa kwenye ile nafasi, tuweze kuimarisha nafasi zetu. Nimeshakwambia kila mtu ameumbwa kwa nafasi yake, na kinachotokea ni kwamba Ibilisi huwa anaiba zile nafasi, huwa anaziondoa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mtu anakuwa anaishi maisha ya utumwa wakati alipaswa kuwa mkuu. Haleluya. Suleiman anasema liko baa katika dunia hii ambalo linanishangaza. Yaani kinachomshangaza Suleiman ni kwamba mtumwa anaishi kama mkuu. Anasema naliona ya kwamba wakuu wanatembea kwa mguu, alafu watumwa wanatembea kwa farasi. Yaani ni kitu ambacho kinamshangaza, anashangaa. Yaani inasikitisha, yaani watu ambao tunajiita ndo wamiliki, wafalme, makuhani wa Mungu, alafu tunaishi kama watumwa. Sasa je, ni kweli Mungu ameamua tuishi hivi? Tuishi katika hali hiyo? Haleluya! Lakini mtazamo wa Mungu ni kwamba sisi ni wakuu, ila ninapokuja kwenu sioni nafasi. Haleluya! Kwenye Ufunuo sura ya 2 pale mstari wa 10 pale maandiko anasema Kristo analiambia lile kanisa, nadhani ni la Smirna, anaambia kwamba najua umaskini wako. Haleluya! Yaani Mungu anajua hali ulionayo, anajua kwa habari ya umaskini wako, lakini anasema kwenye mabano, lakini utajiri. Haleluya! Yaani dunia inakuona wewe ni maskini, na kila wanachokifanya sasa, nitakuelezea hapo mbele, wanachokifanya wanakuja kukuambia wewe ni maskini, hujui tu. Haleluya! Wanakuelezea wewe ni maskini. Unamwona Lazaro, Lazaro alikuwa ni maskini, alikuwa anakula makombo, alikuwa na mavidonda, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na hali mbaya, lakini maandiko yanatuambia Lazaro yeye hakusikiliza maneno ya wale watu. Yaani Lazaro alikuwa anaishi katika mazingira ambayo yaani angeamua kutoka kwenye ule umaskini ilikuwa ni very easy, kwa sababu anasema alikuwa anakaa kwa tajiri. Unajua unakuwa tajiri ni rahisi sana. Kuna siku tajiri atajisahau tu akaacha mlango wazi. Si ndio mtumishi wa Mungu? Kuna siku ataacha mlango wazi kwa sababu ataona hili kila siku lipo hapa hivi halina madhara. Anaacha mlango wazi, kakompyuta kako mezani au kasahau kawaleti kidogo, unaingia chapu chap, unaondoka zako, maskini maisha. Haleluya! Lakini kilichompeleka mbinguni Lazaro ni nini? Alikaa katika uaminifu. Maandiko anasema lakini utajiri, uwe mwaminifu hata kufa, nitakupa taji ya uzima. Huo ndo mtazamo wa Mungu. Yaani wakati wewe unajiona ni maskini, wakati watu wanakuona wewe ni maskini, Mungu anakuona wewe kama tajiri. Ndio maana anakwambia uwe mwaminifu tu. Haleluya! Tena hapo mbele anasema ya kwamba shetani atawatupa gerezani siku 10.
Eh? Maanake nini? Umaskini wako, hali yako unayopitia ina kikomo. Hakuna umilele katika shida, hakuna umilele katika upungufu. Haleluya! Kwa hiyo kuwa mwaminifu, jenga hali ya uaminifu, tengeneza nafasi ya Mungu akija akuone, akija akukute. Haleluya! Sasa mambo ya kuzingatia, jambo la kwanza nasema njia za kufuata ili kuimarisha nafasi ambazo Mungu ametupa. Njia za kufuata ili kuimarisha nafasi ambazo Mungu ametupa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chap chap, muda wetu ushaenda sana. Njia za kufuata ili kuimarisha nafasi ambazo Mungu ametupa. Jambo la kwanza, tazama mambo kiroho zaidi kuliko kimwili. Haleluya! Ili uweze kuimarisha nafasi yako ambayo Mungu amekupa, jambo la kwanza unatakiwa uzingatie kutazama mambo kiroho zaidi kuliko kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Dunia hii inatawaliwa na ulimwengu wa roho. Kwa mtu yoyote yule ambaye anazingatia ulimwengu wa roho ndiye anaweza kuishika nafasi aliyopewa na Mungu, ndiye anaweza kuimarisha nafasi aliyopewa na Mungu. Ila yule anayetazama kimwili, kuipoteza nafasi yake ni rahisi sana. Yaani kama wanavyosema huko nje ya kwamba si kuibiwa nyota. Ili uibiwe nyota kirahisi, ili uchukuliwe nafasi yako kirahisi, ni pale ambapo utakuwa ni dhaifu sana katika ulimwengu wako wa roho. Haleluya! Soma pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 25 mstari wa 32 33. Sikusomei ila Mwanzo 25 32 mpaka 33. Tunakuta mfano wa watu wawili ambao ni mapacha, mmoja anaitwa Esau, mwingine Yakobo. Haleluya! Tunaona hapa kuna nafasi ambayo ilikuwa inapiganwa toka wakiwa tumboni. Haleluya! Alafu tunaona mtu mmoja akashinda kule tumboni, akatoka wa kwanza, anaitwa Esau. Alipotoka Esau akaja duniani. Wakati Esau anaiona nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni jambo la kawaida, yaani ni jambo la kimwili tu. Kuna hasara gani mimi nikiniona sio wa kwanza? Nitapata hasara gani kwamba mimi nikiwa sio mzaliwa wa kwanza? Haleluya! Mwenzake Yakobo akaona kwamba hii nafasi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ina maana. Haleluya! Kwa hiyo tunasema ya kwamba Esau akadharau ule uzaliwa wake wa kwanza, akaidharau ile nafasi aliyokuwa amepewa ya uzaliwa wa kwanza, na kwa kitendo kile cha kudharau ile nafasi ya kwanza, leo hii hatuwezi kusikia mtu anasema kwamba Mungu wa Ibrahim, Isaka na Esau, lakini ilipaswa hivyo. Ilipaswa leo tukimuuliza Bwana, hebu tuambie kabila za Esau, yaani tusije tena Israeli, tuite kabila za Esau unazifahamu? Tuwe tunaelezana, unajua lile ile taifa la Esau lile wanapigana sana na Irani. Ilitakiwa iwe hivyo. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Ilipaswa iwe hivyo. Leo hii nikimuuliza hii hapa, unamjua mtoto wa Esau? Aniambie ni nani? Lakini Ima unamjua mtoto wa Esau? Haumjui. Lakini Esau alikuwa na watoto. Haleluya! Lakini hatuwezi kuwajua. Kwa nini? Kuna mtu alidharau nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mambo ya kiroho yapuuzia. Kwa hiyo na wewe ukisikia neno lolote ambalo linahusiana na maisha ya kiroho au mambo ya kiroho, usipuuzie, usipuuzie kabisa. Tena afadhali hata wachawi wanazingatia mambo ya kiroho kuliko sisi watu wa kanisa. Ukitaka kujifunza vizuri kuhusiana na mambo ya kiroho, fuatilia wachawi wanazingatia mambo gani. Kama unaona wachawi wanazingatia sana kutoa kafara, jiulize kuna siri gani kwenye sadaka. Alafu wakitoka wao kutoa kafara huko kwao, wanakuja kuambia wachungaji matapeli wanawaibia. Wao wanakwambia usitoe sadaka, ila wao katika ulimwengu wao wa roho, swala ambalo liko serious ni sadaka, swala ambalo liko serious ni utii, kuamka usiku bila nguo, Yaani ni sadaka ya toshelevu, yaani umejitoa kikamilifu. Haleluya. Yaani sio rahisi. Yaani usizani, ndio maana nakwambia, yaani mambo ambayo wanayafanya wachawi ndio wanatufundisha kwamba kuna watu wako serious na ulimwengu wa roho. Na ndio maana sasa kuna mtu mmoja akawa ananipa ushuhuda. Of course sio ushuhuda, alikuwa ananipa story yake. Anajaribu kuniambia kwamba unajua kanisani alikuwa na, of course alikuwa na hitaji. Akasema kanisani kweli Mungu atajibu, lakini itachukua muda. Lakini nikienda kwa fulani, kwa chifu fulani au mganga kule haichukui muda. Haleluya. Kwa nini haichukui muda? Wale wanazingatia ulimwengu wa roho, wanajua ulimwengu wa roho unataka chakula. Kwa hiyo wako serious, wako serious na mambo ya kiroho, ila sisi ndo hatuko serious na mambo ya kiroho kawaida. Kwani ina maana gani? Eh? Eti mtu amekuja anakwambia naomba kucha yako, ina maana gani? Yaani unapata madhara gani mtumishi wa Mungu? Mtu anakuambia nipe vindevu vyako hivyo, nataka na vihitaji. Ina maana gani? Chukua tu. Si ndio mtumishi wa Mungu? Eh? Lakini kumbe ni vitu vyenye maana. Ni vitu ambavyo sisi tunapoteza nafasi kwa sababu hiyo. Tunadharau mambo ya kiroho, hatuzingatii. Kwa hiyo ikiwa tunatamani sasa kupata ile nafasi ambayo Mungu akija atatukuta tumekaa pale, ni mpaka tutakapokuwa tumehakikisha tunazingatia zaidi mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Soma kwenye Luka sura ya 10 pale mstari wa 41 na 42, nakuta stori ya mtu mmoja. Yesu Kristo akaenda kuwatembelea rafiki zake hawa Martha na Maria. Bwana asifiwe sana. Alipofika pale katika ile stori yao, Mariam akawa bize bana na shughuli za kimwili. Haleluya. Andika hiyo Luka 10:10, Luka 10:41 42. Martha akaamua sasa kukaa miguuni kwa Yesu. Kwa mtazamo wa Martha na Mariam, tofauti yao iko tu kwenye kutazama kiroho na kimwili. Haleluya. Martha aliona kwamba huyu mgeni aliyekuja hapa kiroho ina maana kubwa kuliko kimwili. Haleluya. Yaani kifupi ni kwamba ndugu yangu, ikiwa una nafasi ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani kwako, umeshaelewa mtumishi, alafu unaona labda hauna labda juisi au labda pilau, yaani haipasi kuwa sababu ya wewe kukumkaribisha. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Yaani haipasi kuwa sababu ya wewe kutokumwambia mtumishi, karibu pita nyumbani angalau utie baraka, hata kama hauna chakula. Kwa nini? Ina maana kubwa kiroho kuliko kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanaogopa kufanya vitu kama hivyo kwa sababu wanaona kwamba mchungaji yule ukimwita nyumbani viti vyenyewe kukaa hakuna. Hata tuende kwa kina fulani. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Kuna watu, unakumbuka sisi kwenye zile ibada za zoni zile, kulikuwa na hicho kikesi kwamba kuna watu ambao ibada ya zoni haiwezi kuja nyumbani kwangu. Kwa nini? Kutokana na hali nilionayo, kwamba mkija mimi nitawalisha nini? Mtakaa wapi? Kwa nini? Anatazama kimwili, asijue ya kwamba watu wanapokuja kukaa kufanya ibada kwako kuna effect inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa ndivyo ilivyotokea kwa habari ya Martha na Mariam. Mariam akaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja, huu ni ugeni mkubwa sana, tuandaeni mapilau jamani, tuandaeni masahani. Kwa akawa very busy, ila Martha akasema huyu mtu kwanza kukaa naye hivi ni neema, ni muujiza. Maana kwanza nikimwona namuona tu kule madhabahuni labda anahubiri, au namuona kule hekaluni anafundisha milimani, yuko very busy. Leo hii amekuja nyumbani tena akuja kufanya huduma. Maana afadhali alipoenda kumfufua Lazaro, tunaweza kusema alikuja kufanya huduma, alikuja kwenye msiba, amekuja kunitembelea nyumbani. Akasema, ndugu yangu, kama nikupika pika wewe, simuoni kama ana njaa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mariamu akamfuata Yesu akamwambia Yesu, una hekima sana wewe baba, unafahamu hichi kitu. Je, huoni kama sio sahihi huyu Martha amekuja kukaa tu na wewe hapa Hanisaidii kazi, huoni kama ni mvivu? Haleluya! Yesu anamwambia kwamba Martha amechagua fungu jema. Haleluya, amechagua fungu jema. Maana yake nini? Ameona ya kwamba jamani, ufalme wa roho au ulimwengu wa roho ni kitu cha kwanza kabla ya ulimwengu wa mwili. Haleluya! Wakati Yesu anahubiri mlimani, amewalisha neno la Mungu wale watu sana, ikafikia hatua wanafunzi sasa akamwambia Yesu, waonee huruma wa watu. Yaani wanafunzi wako kimwili sana. Yaani Yesu yuko very busy na mambo ya kiroho, anahubiri, anafundisha. Wanafunzi wakasema, ndugu, huku watu wana njaa toka asubuhi tuko nao huku, wape ruhusa waende wakale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtazamo ulivyo tofauti. Yesu anaona hawa watu wanatakiwa wale chakula fulani, alafu wanafunzi wanasema hapana, hiki chakula sio, watu hao wana njaa ya kimwili. Haleluya! Kwa hiyo Yesu anawaambia wapeni chakula. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha ya kwamba jambo la kwanza la kuzingatia, hakikisha unatazama mambo kiroho zaidi kabla ya kimwili. Ndio ufunguo wako wa kukaa kwenye nafasi, na hapo ndipo watakapo kufundisha watu sasa. Kabla ya mambo yote, anza na maombi. Haleluya! Kabla ya moja mbili tatu, maombi. Kabla ya kitu fulani, omba, mwamini Mungu, tii neno la Mungu, fuata maagizo ya kimungu. Haleluya! Hata kama unaona kwamba kimwili nalipaswa kufanya moja mbili tatu, lakini hapana, zingatia jambo la kiroho. Haleluya! Mfano mwingine watu tunaona labda hata kwenye biashara zetu kuna watu fulani ambao wao wanaweza kuacha biashara wakaenda kufanya ibada. Haleluya! Kwa nini? Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho wanakiona, kwao wanakiimarisha. Haleluya! Ila sisi kwenye kudharau mambo ya kiroho sasa tuko vizuri, ina madhara gani kwani? Yaani ina shida gani? Yaani kuna kitu gani? Yaani hata kama ukiomba ni unaomba kwa sababu una hitaji. Haleluya! Huwa najiuliza wale jamaa huwa wao nadhani huwa kuna maneno tu wanakariri ya Kiarabu. Kwa hiyo wakienda anarudia yale yale, anaondoka zake. Saa 9 tena anaenda anarudia mambo yale yale, anaondoka zake. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Sio kwamba akifika kule anaomba kama wewe mtumishi wa Mungu utaanza, Bwana kumbuka nina uhitaji, kodi yangu imeisha Bwana. Wala yeye akifika anaelewa au haelewi, ila tunachojua akifika pale kuna maneno yake yale yale anayasoma anamaliza. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ila sisi hatuoneki kama wajinga tusiojua, tunaenda kama watu ambao tunafahamu tunayemfuata Mungu, tunayemwabudu. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunawekeza muda wetu kwa Mungu, kumjua Mungu, kumpa Mungu ibada. Nilishawaambia mambo ya kiroho ndio yanazalisha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Maandiko yanasema mimi Mungu ndiye nikupae nguvu ya kupata utajiri ili niliimarishe agano langu. Haleluya! Kwa hiyo kumbe hata ile kupata utajiri, hata kuwa na afya ni matokeo ya ulimwengu wa roho, ni matokeo ya wewe kuwa kutazama ulimwengu wa roho. Haleluya, Bwana asifiwe. Haya, huko kwenye ulimwengu wa roho ndio tunaona sasa mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo nafasi zetu tutaziimarisha kwa kuwa imara kwenye ulimwengu wa roho, ili wanapokuja kuchukua nafasi zetu. Na nimekuambia nafasi hazichukuliwi kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani kabla mtu hajaja ofisini kwako pale, bosi akakwambia sikutaki wewe, unaniharibia kazi, anakuja fulani. Au kama hujaambiwa hii kazi hatukupi wewe bwana, kuna mtu mwingine amejitokeza, tutampa huyo. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu alishaingia kuchukua ile nafasi. Haleluya! Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wako wa roho kutoka uko wiki, yaani kila ambacho kilikuwa kinashuka kutoka mbinguni kuja kwako, kuna watu watakuwa wanaenda pale wanazuia. Unaomba unaomba mpaka siku ya 21 abadilike malaika aje Mikaeli, sasa ndio unapata sasa kile kanafasi ka neema. Haleluya, hakushukia na ile baraka. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wako wa roho, laiti ungalijua, ungeweka nguvu pale ukawekeza, maanake nafasi yako ingelindwa.
au ungeitunza. Haleluya. Jambo la pili, sikiliza sauti ya Mungu. Haleluya. Because lugha nyingine pale unaweza kusema sikiliza sauti sahihi. Haleluya. Bwana Yesu sifiwe. Sikiliza sauti sahihi. Nimesema hizi ni njia za kufuata ili uweze kuimarisha nafasi yako katika dunia hii. Jambo la kwanza nimekuambia, tazama mambo kiroho zaidi kuliko kimwili. Maana nafasi nyingi zinatunzwa kiroho, zinachukuliwa kiroho, wala sio kimwili. Usije kugombana na watu ukasema ndugu yangu yule hanipendi, amefanikiwa, lakini kila nikimpelekea barua anifanyia connection hataki, ananizungusha. Unachukia watu bure. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu walishasema fulani, usigeuke nyuma kumwangalia fulani, amemaliza. Haleluya. Yaani walishasema kwamba fulani utafanikiwa wewe, lakini hautawatazama wadogo zako hata siku moja. Kwa wadogo zako wanakuona, ah, kaka yule bwana mchoyo, kaka yule hatujali, hatukumbuki. Ah, yule mtu bwana ana ndugu zake wengi wana njaa, wana shida, hawakumbuki. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho walishasema okay, wewe umefanikiwa, sawa, fanikiwa, lakini huku nyuma hutatukumbuka. Wewe unakutana na mtu yuko vizuri, ana nafasi hata ya wewe kushika mkono kwamba ndugu yangu wewe, Mungu akubariki bwana, chukua 50,000 nakusaidia, ila tu hana cha kufanya. Unaona, utamwingilia tu bwana, hey, vipi ndugu yangu? Ah, swali, unaendeleaje? Safi bwana. Sasa ngoja nikutumie bwana hapo hela ya vocha bwana, maana hapo kuna kazi nimepata bwana, nikakukumbuka. Wewe uko pembeni yake, una shida ya hela, lakini usikie hata siku moja anakwambia ndugu yangu, chukua 5,000 ukanunue. Haleluya! Ni jambo la kiroho, nawaambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kumwambia hata mke wangu siku moja, nikamwambia mama, mimi tuko pamoja kila siku. Haleluya. Lakini anayenifanya mimi niende sehemu nikute gauni nilinunue ni Mungu. Kwa hiyo wewe ukienda kwa Mungu, Mungu ananifanya mimi, yani anakuja direct kwangu kuniambia bwana, kuna moja mbili tatu fanya kwa ajili ya mke wako. Haleluya. Lakini nje ya hapo mtachukiana tu, yaani mtagombana kwa sababu ninyi mnaona ni jambo la kimwili, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ndipo kulipo na ufunguo. Kuna watu wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho kule. Fanya ufanyavyo, hakuna mtu anayekusaidia, na wote ulionao wanaweza kukusaidia. Kwa nini? Kuna funguo umefungwa. Siku moja tumeenda kwenye makaburi moja kuzika kwenye misiba. Huwa unaenda pia kwenye misiba, Bwana asifiwe sana. Haleluya, usijiinue sana. Kwa hiyo tumeenda kule, mimi maisha yangu ni kujifunza tu. Kufika kule makaburi ya jirani nikawa naangalia, kuna vibuyu, kuna makufuri, yaani kuna vitu vingi. Sasa nikajua hili kufuri maana yake nini? Ni kufuri la kawaida la dukani, makaburini linafanya nini? Kufuri la dukani liko kwenye kaburi, limefungishwa kiwaya, limewekwa kwenye kile kaburi, vile vikaburi vinakuwa hivi kwa pale juu pale limewekwa ile kufuri na kitamba limefungwa. Kuna mtu huko anahangaika, anaenda sehemu moja, anatafuta kazi, anafanya nini, hafanikiwi chochote kile. Sababu ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu alishaweka kufuli kule. Sasa ili utoke hapo, ni mpaka lile kufuli ulifungue. Bwana asifiwe sana. Ila nje na hapo utaanza kulaumu watu. Kuna dada mmoja, of course ni movie lakini ni true story. Huyu dada yeye alikuwa sio muhanga. Kwa maana anasema kwamba katika ulimwengu wa roho huo unastahili au ustahili, ila mtu akishaingia kwenye ulimwengu wa roho anaweza kukuaffect. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi wa mama yake na bwana mtu mwingine. Mama yake ni of course ni kama mchawi na baba huyo dada baba yake ni mchawi, amemuua mtoto wa fulani, huyo fulani na yeye ni mchawi. Kwa hiyo yule fulani ameshajua kwamba mtoto wangu ameuliwa na fulani, akamwambia umemuua mtoto wangu ngoja nitakuonyesha. Na yeye akaenda kwenye ulimwengu wake wa roho akamkamata yule binti. Yule binti bwana akawa anapata wachumba, akipata mchumba huyu anaenda vizuri, ikifikia hatua kwenye kutoa mahari, wakija kutoa mahari watu, Wazazi wa yule mwanaume ambaye wamekuja na yule mwanamke, wakimwangalia yule binti wanaona sura ya yule bibi. Kwa hiyo wanasema no, this one, wanaondoka. Yule binti analia, anasema how, wewe imekuwaje? Yaani wanashangaa, yaani watu wamekuja, mmekaa nao, mmeandaa na soda, mnapiga story, ila jamani, sasa tumlete binti muweze kumuona. Akija anakuja na sura ya bibi, wanaondoka. Mwanaume amepata binti, wamekaa kwenye mahusiano, wanakunywa soda, jamani, nimefurahi, tumekuwa pamoja kwenye mahusiano muda mrefu, tunataka sasa tufikie hatua ya kwenda kwenye ndoa. Sura inakuja ya bibi, kijana anaanza kumwambia, mbona sijaelewa elewa, nini kimetokea? Ah, kwani umeona nini? Baadaye yule binti akawa anashtuka sana, anasema kuna kitu watu wanaona, kwa sababu haiwezekani. Yani of course alikutana na rafiki yake ambaye pia alikuwa ameokoka, ndo akawa sana mhadisia, anasema mimi ninapata wachumba sawa, lakini kuna kitu wanakuwa wanakiona. Ni kitu gani? Yaani wananiambia wanaona kuna bibi wanamuona. Kwa yule dada anajiangalia kwenye kioo, haoni, anafanya hivi haoni, ila akiwa na mahusiano fulani, mwisho wa siku anakuja anashangaa, anaonekana kama kibibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada sasa ya maombi kuombea yule mtu, ndo anakuja kuolewa. Haleluya! Lakini nini kilitokea kwenye ulimwengu wa roho? Kuna mtu alishasema hautaolewa. Wewe unashangaa, unaenda vizuri, ghafla unakwambia bwana, sijisikii. Yaani ghafla tu nimeahirisha, naona nina maono mengi ambayo yaani ni kama nitakuumiza. Yaani wewe unahitaji mwanaume fulani ambaye ana standard fulani, mimi naona nitakuumiza. Haleluya! Unaanza kubadilisha tabia. Unasema wewe huenda ni tabia. Ngoja sasa hivi kifika kanisani kila mwanaume nitakuwa namsalimia shalom. Baadaye anaanza kusema huyu naye anajipendekeza. Kumbe wewe unaona kwamba sababu nilikuwa sisalimii watu, ngoja nisalimie watu. Haleluya. Kwa hiyo unapambana, unaenda kwa psychologist sasa wanakushauri. Hii kwa nini mimi napata wachumba wananiacha? Wanasema wewe huenda labda unaombaomba sana hela. Sasa cha kufanya kupata mwanaume usiombe sana hela. Hekima za kibinadamu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu alipeleka kusikia kaburini. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unawekeza muda kutazama mambo kiroho zaidi kabla ya kimwili. Haleluya. Jambo la pili nimesema sikiliza sauti sahihi. Haleluya. Adamu katika sura ya 3 ya Mwanzo mstari wa 9 na wa 11. Haleluya. Nakuta habari ya Adamu hapa, Mungu anamwambia ya kwamba nimeshakwambia pale, baada ya Adamu kumwambia Mungu nimejificha, nipo uchi. Haleluya. Mungu anamwambia ni nani aliyekwambia ya kuwa huu uchi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona unaweza kupoteza nafasi kwa kusikiliza sauti ambazo sio sahihi. Haleluya. Maisha haya nilishawaeleza, sijui kama ni hapa of course, nishawaeleza kwa habari ya watu wanaotuzunguka na watu ambao mazingira yanayotuzunguka na watu wanaotuzunguka yote yanafanyika kuwa mashahidi kwetu. Sasa yana sauti yanatoa. Kusoma kwenye maandiko anasema kila sauti unayoisikia hapa duniani ina maana yake. Yaani kila sauti unayoisikia hapa duniani ina tafsiri yake na ina maana yake. Kwa hiyo sasa ukisikiliza sauti ambayo sio sahihi, huwezi kuwa kwenye nafasi. Haleluya. Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekwambia ya kwamba huu uchi? Maana Adamu anasema kwamba Bwana, ni kweli ulipaswa kunikuta kwenye nafasi yangu, lakini huko sipo, nimetoka, nimejificha huku. Sababu ya mimi kujificha, nimejua ya kwamba nipo uchi. Maana yake mimi sistahili kukaa kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivi inavyokuwaga, kuna mtu anakuwa ambaye amefanya dhambi fulani. Haleluya. Ameshatubu. Baada ya kutubu anaona, hapana, mimi siwezi kuimba. Yaani mimi hii nafasi yangu siwezi kuimba. Mimi nipo uchi. Haleluya. Kwa hiyo mtazamo wa mwanadamu au mtazamo wa Ibilisi ni kutengeneza sauti ambayo itakufanya utoke kwenye nafasi, itakutoa kwenye nafasi yako ambayo Mungu anataka kukute pale. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 17 wa 18 pale mpaka 20. Haleluya.
Mungu anasema ya kwamba ngoja nikusomee ili upate ladha kamili. Haleluya. Mungu anajaribu kuzungumza mtazamo wake na mtazamo wa mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekwambia Isaya sura ya kwanza. Bwana asifiwe. Nimerekodi hapo, nimesahau kuweka kindege kwenye simu yangu ile. Kuna watu wao hawajui kama ni Jumapili, wao wanawaza tu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wewe unaangalia angalia hapo, asije mtu akanipigia hapo, nikakata recording yetu ikawa imekufa, alafu mimi baadaye nikakosa neno. Haleluya. Maandiko anasema Isaya 1:18 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndo mtazamo wa Mungu wa kwanza. Mungu yeye kazi yake ni kutoa wito, njooni. Adamu uko wapi? Njoo, njoo tuongee, njoo tusemezane. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini Adamu anasemaje? Nimejificha Baba, nipo uchi. Maana yake nini? Anasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, kula mema ya nchi. Haleluya! Mbona wito wa Mungu ulivyo? Mungu anapomwita mwanadamu kwenye nafasi yake, kwanza anajaribu kuonyesha kwamba kuna sauti mbili. Sauti isiyo sahihi itakwambia kwamba upo uchi, ujifiche, haustahili kuwa kwenye hiyo nafasi. Alafu Mungu anakuja kutuelezea kwamba kitu cha kwanza Mungu anavyotuita anafahamu wazi kwamba nyinyi hamji kwangu kwa sababu mnajiona ni wadhambi, mnanikimbia kwa sababu mnahisi nyinyi ni wachafu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Unajiona wewe ni mchafu sana, ndio maana mimi ninapokuita huji. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuonyesha ya kwamba kigezo cha kwanza ni cha wewe njoo tu kwangu mimi, sina shida na hiyo dhambi yako, sina shida na uchi wako. Mimi sijakwambia kwamba uko uchi. Nani aliyekwambia? Njoo kwenye nafasi, nataka nikukute kwenye nafasi. Njoo hapa kwenye hii nafasi, hapa kwenye hii nafasi. Ukikubali kuja kwenye hii nafasi, haleluya, anasema utakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi upo uchi, haijalishi umevaa, ila tunataka nikukute kwenye hii nafasi. Kitendo cha mimi kukuta kwenye hii nafasi, anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Hapa anazungumza na mtu gani? Anazungumza na mtu ambaye katika hali ya kibinadamu au katika hali ya kitafsiri sheria, yaani wewe kwenda mbele za Mungu ustahili. Kale ile andiko linalosema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Mungu, ndio ambalo wewe umeashiria. Unasema mimi Mungu na mimi ni mwenye dhambi, siwezi kuja mbele zako. Lakini Mungu anasema hapana, wewe njoo kwangu, na ukija kwangu, yani jinsi nitakavyokutazama, yani wewe mwenyewe utashangaa. Anasema ukiwa ulikuwa na dhambi nyingi sana, ikiwa hukustahili kabisa, ikiwa kwa mfano Daudi, yani hustahili kabisa, kwa sababu kwanza nje ya ndoa. Haleluya! Hata Suleiman hivyo hivyo, hustahili kabisa, kwa sababu wewe ili umezaliwa, kilichotokea ndugu yangu, baba yako amefanya dhambi ya uzinzi, halafu hakuishia hapo, akafanya njama ya uuaji. Pia dhambi ile ya Daudi sio ndogo tu ile, haishii tu kwenye uzinzi. Daudi alifanya njama pia, akamtafuta yule mume wa yule mama, akasema huyu mwanaume lazima auliwe. Alitafuta njia ya kuficha ile dhambi, akawaambia jamani, mwiteni yule mtu toke vitani aje, alafu aende kwa mke wake, ili atakapokutana na mke wake tuseme huyu ujauzito ni wa nani? Ni wa huyu bwana. Yule jamaa akaja, alipofika mlangoni akasema hapana, mimi nafasi yangu ipo jeshini, siingii ndani. Daudi akaambia huyu jamaa amekataa kuingia ndani, kwa hiyo bado hatuwezi kusema hii mimba ni ya kwake. Tukikalkulate kwamba hii mimba inaonekana imetungwa muda fulani, tunajua kabisa huyu mimba aliyopata ni watu akiwa hayupo. Kwa hiyo Kigezo cha yeye kumwambia huyu mwanajeshi mtu huyu Uria mletee nyumbani kwako ili ionekane hii mimba sio ya Daudi, ni ya fulani, ili baadaye sasa nikija kupata shida ndo mwanzo kwa kitu mbona kama shida ya Daudi. Akasema huenda huyu, najua huyu Uria yuko sana karibu na mfalme. Kwa hiyo kuna namna tu wanaonekana wanafanana. Unajua watu wakikaa karibu muda mrefu huwa kama wanataka kufanana hivi. Haleluya. Kwa hiyo akafanya na dhambi nyingine ya kumuua yule mtu, maana sio sana, lakini akaja kuzaliwa kupitia yule mwanamke mtu anaitwa Sperma. Sasa unaona akili za Mungu, akili za Mungu bado zinaenda pale pale, zinasema ya kwamba pamoja na kwamba hustahili kabisa, yaani wewe unapaswa kuwa mtu wa hukumu, unapaswa kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi ulizonazo, una haki ya kujificha. Ama kwa lugha nyingine, kwa sababu ya dhambi ulionayo, usisubiri tukutenge hapa kanisani. Tunajua ni mzizi, yaani unapaswa kuondoka kabisa. Haleluya! Ndivyo watu wanavyofanya. Yaani mtu akishaona ametenda dhambi, hatua ya kwanza kujificha. Mbona sikuoni mtumishi? Ah, nipo tu, nipo tu, nitakuja baba, nitakuja baba. Lakini anajua kwamba mimi nimetenda dhambi, kwa hiyo sistahili, anakimbia. Hiyo ni sauti ambayo sio sahihi, ni sauti ambayo inakutoa kwenye nafasi yako, ni sauti ambayo inamfanya Mungu anapokuja sasa kushughulika na wewe, kukupa ile nafasi, anakukosa. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Hapa pia unaweza kuona kwa habari ya wana wa Israeli jinsi ambavyo walienda kuitembelea nchi ya ahadi katika Hesabu sura ya 13. Tunaona wale watu 10, kuna sauti walisikia, sauti ile ikawaondoa kwenye nafasi. Haleluya. Ukisoma kwenye habari ya Yoshua 14 mstari wa 7 hadi wa 9, tunaona hapo maandiko yanasema kwamba, andika Yoshua 14 7 mpaka 9. Haleluya. Bwana asifiwe. Utasoma vizuri ukiwa umetulia. Mimi nakuelezea kilichotokea kwa sababu ya maandiko yanasema Yoshua alikuwa na wana wa Israeli baada sasa ya kuingia katika nchi ya Kanaani, akawaeleza kilichotokea wakati wao wameenda kufanya ule utafiti au upelelezi. Ukisoma kwenye Hesabu sura ya 13 utagundua kwamba wale watu walienda kufanya upelelezi, maandiko yanasema walikuwa ni vichwa katika zile kabila za Israeli. Yaani hawakuchukua watu ambao ni vilaza, walichukua watu ambao ni wako vizuri kiakili. Kwa hiyo ripoti iliyoletwa haikuletwa na watu wajinga, na ya watumishi wa Mungu, ililetwa na watu wenye maarifa ya kivita, wenye maarifa yaliyo sahihi. Kwa walivyokuja kuambia kurudisha ripoti, wakasema ya kwamba jamani, kule tulikoenda ni nchi nzuri tumejiridhisha ni nzuri sana, ina maziwa na asali, lakini ndugu, kule kuna majitu, maana ya Anaki, Manefili, watu wakubwa ambao kwa hakika sisi pamoja na kwamba ni majina, ni watu wenye akili nyingi. Hata Farao alikuwa anatuogopa, lakini kwa wale jamaa tulikuwa kama panzi. Unajua panzi, yaani ukipita wewe hapo njiani ukamwona panzi hivi, unahisi panzi akikuangalia anajionaje? Anakuonaje? Kwanza unajua kidole changu tu, yaani niseme ni kama kidole. Kwanza akiwa hapo chini akiinua jicho lake juu akiniangalia. Sasa angalau mimi ni mfupi. Kuna yale wanasema watu wa zamani walikuwa ni majani kidogo. Kwa akimwangalia yeye naona this man, mguu wake tu. Yaani mguu wake tu yule panzi. Nikimkanyaga hivi yani haonekani kabisa. Kwa wale jamaa wakatafsiri panzi anapotuona sisi. Hii inaonekana ndivyo na sisi tunavyojiona kwa wale jamaa. Akasema wale jamaa sisi ni kama panzi mbele zao. Kwa hiyo ndugu, ikiwa mtathubutu kwenda, wana wa Israeli wakalarua mavazi yao, wakamwambia Musa, kuangamiza, hatuendi. Haleluya. Yoshua anakuja kueleza kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 14 pale. Haleluya. Si nikusomee ili upate ladha. Ngoja nikusomee Yoshua 14 pale uone kilichotokea sasa. Je, unasikiliza sauti gani? Haleluya. Anasema mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Haleluya.
Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena, habari niliyoileta, anasema Yoshua, kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Haleluya! Kwa hiyo nikuweke tu wazi ya kwamba ile habari wale jamaa wenye akili walioisema ilikuwa ni ya kweli, na Joshua anakiri hicho kitu. Msidhani kwamba waliongea uongo, waliongea ukweli, waliongea uhalisia. Na Joshua anasema na mimi ndicho nilichokiona. Haleluya! Lakini sasa kilichonitofautisha wale watu ni kwamba mimi nilieleza sawasawa na ilivyokuwa ndani ya moyo, sio sawasawa na ilivyokuwa katika mazingira, wala sio sawasawa na ilichokiona kwa macho haya. Maana sio sawa. Kwa hiyo kumbe Joshua na yeye aliona majitu makubwa, aliona majamaa kwa akili zetu hatuwezi, lakini alichoamua, alichagua kukieleza kilichokuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Joshua aliongea uongo. Bwana tusaidie sana. Hapo ndipo tunapokuta kwenye ile tafsiri kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Haleluya! Na anayeamua kitu kuwa dhambi ni Mungu. Ndio maana yule jamaa aliokolewa pale msalabani, yaani yule jamaa amehukumiwa kwa sababu ya dhambi, ni mwizi, yuko msalabani, mmoja kulia, mwingine kushoto. Mmoja akachagua kuona ya kwamba wewe Yesu unajifanya mwamba, basi jiokoe, mbona tuko wote hapa? Afadhali hata mimi nilikuwa mtenda maovu, nimehukumiwa kihalali, wewe wamekusingizia, basi jitetee. Mwingine akasema, Bwana, katika ufalme wako nikumbuke. Pale pale Yesu akasema utaenda peponi leo. Bwana asifiwe sana. Je, alikuwa sheria gani yule bwana? Alikuwa na matendo gani mema ya kumpeleka mbinguni? Haleluya! Kwa hiyo anayetafsiri dhambi ni Mungu mwenyewe. Ndio maana wewe mwanadamu hujapewa sababu ya kuhukumu, hujapewa nafasi ya kuhukumu, kwa kuwa anayeweza kusema kwamba huyu mtu anaenda jehanamu kwa sababu ametenda dhambi ni Mungu. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukatenda jambo jema na ukaenda jehanamu. Haleluya! Ndio maana Mungu alileta sheria ndogo sana ambayo kitafsiri haieleweki, na watu wengine wanajaribu kuifanya sio. Hata watumishi wengine wanahubiri hivyo. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema kwamba asiyeamini amekwisha hukumiwa. Yaani kinachopeleka jehanamu ni kutokuamini. Unaamini nini? Unaamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu na alikufa kwa ajili ya mimi niokolewe, na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Basi, haleluya. Sasa wewe pambana na sheria, pambana na matendo. Penda sana watoto yatima. Umeshika kale kaandiko kwamba dini iliyo safi ni ile inayojali wajane na yatima. Ndio uko bize na hicho kitu. Kuamini uamini. Kwa sema nyinyi endeleeni tu na ibada na sisi tuendelee na ibada zetu. Unajua wote tunamwabudu Mungu mmoja, ila tu njia ni tofauti. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa na matendo. Kuona wewe na kainjili kako unaenda kuhubiri, unaona huyu jamaa ananisaidiaga sana nauli barabarani, ni mtu mwema sana. Haleluya. Anaenda jehanamu. Na wewe pia ukaongozana naye kwa sababu ulitakiwa umwambie muamini Yesu Kristo. Ila wewe uko busy tu, asante sana, Mungu akubariki, unasapoti injili ya Bwana. Mhubirie yeye kwanza. Haleluya. Kwa hiyo sikiliza sauti sahihi. Sauti sahihi ndio hiyo ambayo Kristo anatufundisha ya kwamba sikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilizungumza kwa Joshua ndani yake. Joshua anasema mimi kwa kusikiliza, kwa sababu nilielezea kilichokuwa ndani ya moyo wangu, nilimfuata Mungu. Ulifuata mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usisikilize hatia za moyo, maana maandiko mara nyingi yanasema kwamba shetani ni mshtaki wetu. Yaani unapofikia hatua shetani anataka kukutoa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka kukukuta hapo, lazima ataleta ushtaki ndani yako, atashtaki nafsi yako, atakwambia wewe ustahili, hufai, huna kigezo, ndugu zako walishakutenga, wewe umeshalogwa. Kwa hiyo katika mahala ambapo unatakiwa usimame kwenye nafasi, huko bize kupambana na wachawi, kwa sababu ulishaambiwa umelogwa. Na mbinu ya shetani ni kukwambia wewe tumekuloga.
Haleluya! Kwa hiyo mazingira ambayo ulitakiwa wewe usimame uonyeshe ubora wako, hauwezi kuwa active kwa sababu ulishaambiwa unasumbuliwa na roho za mizimu, ulishaambiwa wewe unasumbuliwa na wachawi. Kwa nini hutaki kuingia? Kwa ile unaposema kwamba umekuwa kiumbe kipya, kwako huoni kama imekamilika, huoni kama inafanya kazi, kwa sababu bado unaamini ya kwamba umerogwa. Kwa hiyo ni laana ya shetani, kwa sababu anakufanya uendelee kutokukaa kwenye nafasi. Haleluya! Jambo la tatu, soma neno la Mungu ili ujue ahadi zake. Haleluya! Maandiko yanasema katika Yeremia 1:12 anasema mimi naliangalia neno langu lipate kutimiza. Yeremia 1:12. Natakiwa ujue neno la Mungu ili ujue ahadi zake. Lakini anasema Hesabu 23:19 kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo hapa katika ahadi hizo ambazo Mungu amekuahidi ni za kweli na Mungu sio mwanadamu. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 11. Hapa tunajifunza habari za Sulemani sasa. Haleluya. Nafahamu wazi kwamba tunafahamu Sulemani alikuwa ni mfalme, lakini wengi hatujui kwamba ufalme wa Sulemani haukuwa tu kirahisi. Haleluya. Ili sio ukasema tu kwamba ukipata neema kama Sulemani, ukipata neema kama Sulemani, ndugu yangu umetoboa. Ni mapenzi ya Mungu, yaani Mungu akipenda uwe mfalme unakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema lazima ujue neno la Mungu ili ujue ahadi zake na ili upate nafasi. Haleluya. Ili ujue kwamba nafasi yangu inatakiwa niwe hapa, ili Mungu anikute hapa, lazima ujue neno la Mungu. Kwa hiyo mfalme Suleimani kabla hajawa mfalme, maandiko ukisoma hapo mwanzoni katika hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, maandiko yanasema, of course story inaendelea, mimi nimeandika tu 11 lakini story yake inaendelea. Pale mwanzo wakati Daudi amefikia hatua ya uzee, Daudi sasa amekuwa hawezi, tunatarajia kupata mfalme mwingine mgeni mpya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Adonia. Adonia akaiona ile nafasi. Haleluya. Akasema, kumbe kuna nafasi hapo. Akajitangaza kuwa mfalme, akaalika watu, akaandaa sherehe nono ya kutangaza kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme. Na Adonia alikuwa ni mtoto wa Daudi. Haleluya. Adonia akaiona nafasi, kaikimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu falme ziko mbili tofauti, nashawishika ya kwamba Adonia alikuwa anaongozwa na ufalme mwingine, ndio maana alipoenda kujitangaza kuwa mfalme hakumshirikisha nabii Nathan, hakumshirikisha kuhani nani, kuhani anaitwa Sadok. Bwana asifiwe sana. Hakuwashirikisha wale mashujaa wa Daudi. Kwa nini? Ufalme ni tofauti. Ulimwengu wa roho ulikuwa unatawala, unapambana. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa roho ulishaona kwamba hapa Daudi anaondoka, kuna nafasi tuiwahi. Haleluya. Kwa hiyo maandiko hapo utayasoma, utakuta pale imefikia sasa, yule Adonia ametangaza nafasi, amejitangaza kuwa mfalme. Halafu anatokea sasa nabii Nathan, anamfuata mama yake na Sulemani Bathsheba, anamwambia mama, haujui kwamba huko nje Adonia ametangaza nafasi ya ufalme? Maana yake nafasi ya mtoto wako imechukuliwa, wewe haujui, unaendelea na shughuli zako, unakula nyama, unakula mtoli, eh? Lakini kumbe nafasi yako ilishachukuliwa. Kwa hiyo Nathan nabii anaenda kumwambia nafasi hiyo imechukuliwa na Adonia, halafu anampa njia ya kufuata, anakwambia ninakushauri, nisikilize, nikupe shauri. Haleluya! Nathan anafahamu ahadi ya Daudi kwa Suleiman. Maana yake nini? Nathan alikuwa na neno, anakumbuka. Je, wewe unakumbuka neno gani ambalo Mungu alizungumza juu yako? Haleluya! Eh? Anasema mtakuwa vichwa na sio mkia, utakuwa baraka na utakuwa heri. Anasema utakopesha wala hautakopa tena. Anasema watoto wako hawataomba chakula. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini shetani mjanja hawai ile nafasi shwa. Badala ya wewe kuwa mkuu unakuwa mtumwa, badala ya kukopesha unakopeshwa. Haleluya!
Tena unakopeshwa kwa aibu, kwa sababu unakopeshwa na unatukanwa. Mlokole gani ulipi madeni? Mlokole gani unakopa kila siku? Kwa hiyo pale ulipokopa huwezi kwenda kushuhudia. Haleluya. Unaenda tunaweza kushuhudia leo nyumba kwa nyumba. Unajua hiyo huwa ni nzuri sana watu wakaenda kushuhudia mazingira ambao hawakai. Ukiamba jamani, leo tutakuwa na ushuhuda nyumba kwa nyumba, baba twendeni kule Kisarawe tufanye mkutano wa injili kule tushuhudie vile hizo, yaani utakuta ushirika mzuri. Semeni leo tunashuhudia mtaani kwetu. Ndio utaelewa sasa kwamba hapa baba na ratiba ngumu kidogo kazini. Haleluya. Kwa sababu kule ndo unajulikana vizuri, kule ndo utamwambia Bwana, muamini Yesu Kristo abadilishe maisha yako. Alafu na yule jamaa anakuja, kwa hiyo Yesu akibadilisha maisha yangu yanakuwa kama ya kwako eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ila ukienda Kibiti kule, hawajui unaishije, hawajui unadaiwa nini. Hizo. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, na hauhitaji kuwa na vitu vingi sana, ni wewe tu kusema tu Bwana Yesu, ninakukubali, ninakuamini, imetosha. Haleluya. Baadaye unaandika kwenye daftari, unakuja huku na ushuhuda mkubwa, wale waliokoka watu 600 na ngapi, alafu tukienda Kibiti kanisani kule tunakuta watu wawili. Kwa nini? Ulimwambia tu ukiamini tu inatosha. Haleluya. Yesu hakuambia nendeni mkawaambia watu waamini, alisema mkawafanye kuwa wanafunzi. Haleluya. Kwa hiyo ilipasa uweke darasa la kutosha, ili mtu anaposema kwamba ninamwamini Yesu kuanzia leo, ameelewa. Haleluya. Sio tu umelashia kama na mamke ya siku hizi amekuwa majanja. Ukiambia utasema hiyo hiyo sala mbona nilishaisema. Na hapo limeelewa. Ila nakwambia hii sala mbona nilishaisema. Basi haina shida, lakini wewe sasa utasema lakini unaweza kurudia tu, wala haina shida. Sawa, turudie. Unarudia, unamaliza, unaondoka, unaendelea na pombe. Alafu kwenye daftari sasa, kwenye statistiki za kanisa tumeshuhudia sana watu waliokoka wengi sana, watu 600, injili iende mbele, tumshangilie Mungu. Makofi vibao, lakini hamna kilichozaliwa, hakuna mbegu iliyopandwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Haraka, fast food. Ndio ile wanasema kwamba ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa fasta, yaani kila kitu ni fast, mwendo kasi, tuna haraka. Hata kwenye kuhubiri ni chacha, nusu saa tu inanitosha hapa, chapu kwa haraka tunaondoka. Haleluya, Bwana asifiwe. Alafu ukikutana na watu nje, mambo wanayafanya vizuri, huyu kweli ameokoka kweli huyu, naye ana confidence kwamba kumbe hamna neno ndani yake. Haleluya. Kweli mtu linaenda linatafuta kazi au linatafuta nafasi kazini kwa kuzini, linachukua nafasi ya mtu, au linakuja, Bwana amenipa nafasi, sikustahili, cheti changu ni kidogo sana kanisani. Oh, nawaambieni vijana, mtumikieni Mungu, mnamtafuta bwana fulani. Kumbe kuna nafasi ya mtu alienda kuichukua kwa kuzini na bosi, kwa kutoa rushwa, kwa kuiba vyeti, kwa kufoji, ili apate nafasi. Haleluya. Kwa nini? Neno haliko ndani yake. Yeye anachokitaka ni yale matokeo. Sasa ikiwa tutatafuta matokeo kuliko ile nafasi halisi ndani yetu, matokeo tutayapata, ila hatutakuwa kwenye nafasi sahihi. Bwana asifiwe sana. Mungu akija ataangalia, atakuta hakuna mtu. Kwa Suleimani, yule mama yule Nathani akamkumbusha ahadi za Mfalme Daudi, kwamba Daudi aliapa akasema, mtoto wako huyu Sulemani atakuwa mfalme. Kwa nini? Yule mama, ile mimba ambayo aliipata wakati wa kufanya alipofanya zinaa. Wengi wao wanashangaa, wanasema mtoto Sulemani alizaliwa kwa zinaa. Hapana, yule aliyezaliwa kwa zinaa alikufa. Watumishi wa Mungu, alipokufa yule mama, Daudi alifunga, sikumbuki ni siku ngapi, lakini alifunga muda wa kutosha mpaka yule mtoto anakufa. Daudi akasema sili mpaka huyu mtoto apone, na Mungu alishasema huyu mtoto lazima afe. Kwa hiyo Daudi akaomba, akaomba, yule mtoto akawa amekufa. Daudi ndio akapungua sasa. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya ile hali, Daudi akawa yaani sasa ile kulipa fadhila. Unaelewa watumishi wa Mungu, yaani ile hatia Daudi aliyoipata ya kwamba adhabu imempata huyu mtu ni kwa kosa langu. Kwa hiyo akasema huyu mtoto ambaye atazaliwa mwingine sasa atakuwa mfalme.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bathsheba anapata msaada kutoka kwa nabii, msaada wa kiungu, ushauri wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine unaweza ukajifunza pia kwa watu wengine ambao wanaitwa wana wa Dani. Wao kabla hawajaenda kupigana vita walitafuta kwanza shauri kutoka kwa Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya, anasema Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Haleluya! Sasa mshauri wa ajabu sio mjibu maombi. Mshauri wa ajabu anataka mkae. Haleluya! Anasema tuhojiane, eleza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mnazungumza. Hauwezi kuwa na mshauri ambaye unaongea wewe tu, anamshauri nini? Haleluya! Ila mshauri maanake mnaongea, mnazungumza, mnakaa. Kwa Nathan akakaa na Bathsheba akamshauri. Alipomshauri Nathan, Bathsheba akaenda kwa Daudi. Daudi akaongea naye akamkumbusha ahadi iliyomhakiki. Ndipo Daudi akatangaza, jamani, mfalme Suleiman. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi ilikuwa imeshachukuliwa. Kitendo cha yeye kukaa kimya tu, Nathan angeamua, bwana, mimi simkumbushi huyu mtu, ilikuwa imeisha. Sasa ilishaisha hizo habari. Yaani hiyo tuchukulie mfano kwamba mchungaji ndo alipaswa aje kukukumbusha, kama ambavyo wewe unasubiria neno la Mungu hapa madhabahuni. Yaani unasubiria kija kanisani, kuna muda wa neno ndio nitasikiliza. Unaandika, unaweka kwenye daftari, unaondoka zako. Endelea na mambo yako, Jumapili tena jamani, ngoja nikasikia neno la Mungu bwana. Dunia inachosha. Kule kanisani kusikiliza neno la Mungu. Unasikiliza mchungaji sasa maisha yenyewe sasa hivi wachungaji nao tunaishi nao, bora kipindi kile cha enzi za Walawi. Mchungaji anakuta yani yeye ni watu wamejitoa zaidi kuwahudumia. Sasa wachungaji sasa hivi anakuta mambo yenyewe magumu, na yeye inabidi na yeye kuna muda wakati mwingine anatafuta hela ya kula ada. Haleluya. Kwa hiyo unakuta naye labda ana stress yake, akija sasa ubarikiwi kwa sababu hutoi. Kwa hiyo wewe umekuja sasa maisha yenyewe magumu haya, nikapata neno kwa Mungu. Unakuta kule neno, unakutana na neno jingine linakwambia ubarikiwe kwa sababu hutoi. Haleluya. Kwa hiyo ulitarajia utalipata neno kanisani, umekutana na jiwe. Unaondoka tena kwa huzuni. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini kumbe ilitupasa ya kwamba tusome neno la Mungu, tujue ahadi za Mungu. Kwa hiyo huyu Bathsheba alipaswa kuwa anajua ahadi ya Daudi juu ya Sulemani, hakuhitaji kumsubiria Nathani. Haleluya! Ndio maana ya pazia kupasuka. Usisubirie mchungaji akuwekee mikono, usisubirie mchungaji akufundishe. Neno la Mungu sasa hivi liko wazi. Unajua kuna dini zingine neno la Mungu likikaa kanisani, Biblia na maanisha kwa mfano Biblia inakaa kanisani, kwa washirika hawanaga Biblia, wao wakijaga tu kanisani wanasoma, wanaiacha pale pale, wanaondoka. Haleluya! Lakini ndugu yangu, Biblia hii unayojua inauzwa Mbezi, inauzwa hapo Kibaha, barabarani, anyone can take and read. Ndio maana pazia kupasuka, yoyote yule anaruhusiwa kuichukua na kuisoma. Haleluya! Na unaisoma unafanyika mwanafunzi. Yule towashi alikuwa anasoma, anasoma haelewi, kaka akakutana na mtu mmoja akamwambia, bwana, hebu nielezee haya yaliyoandikwa yananihusu mimi au ni yanamhusu nani? Maanake nini? Alisoma akachukua muda wa kutafakari. Haleluya! Kwa hiyo tunaona ufalme au nafasi ya Sulemani inapatikana baada ya kukumbuka ahadi za Mungu. Kwa na sisi kuna nafasi zetu nyingi ambazo zipo, cha muhimu na cha msingi cha kuzingatia, kumbuka ahadi za Mungu katika neno lake, maana Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza, sio huruma zetu. Kama Mungu amesema ni heri kutoa kuliko kupokea, fahamu kwamba iko hivyo hivyo, wala haigeuzwi. Sio kwamba iko kutokana na mazingira ulionayo, sio kwamba iko hivyo kwa sababu ya hali ulionayo, au iko hivyo kwa sababu ya watu fulani. Hapana, ila ni kwa mtu yoyote yule. Ni heri kutoa kuliko kupokea, ndio iko hivyo, yani haibadilishwi. Kwa hiyo Mungu anaangalia hilo neno. Haleluya. Jambo la nne anasema zingatia kanuni ya kuacha kabla ya kuanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa ndo tunaona sasa Suleimani anakuja kuimarisha ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ameshaipata Suleimani, lakini mambo ya msingi yaliyomsaidia Suleimani kupata uimara katika ufalme wake, Ni kwa sababu alitambua kanuni ya kuacha kabla ya kuanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 46. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 46. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema basi mfalme akawaamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mikononi mwa Sulemani. Soma huko juu utakuta stori ya watu wengi sana ambao Sulemani aliwaua. Bwana asifiwe sana. Yaani baada ya Sulemani kuwa mfalme, kabla hajafikia sasa hatua sasa tunasema ameomba hekima na maarifa. Bwana asifiwe sana. Alichokianza kwanza ni kuimarisha ile nafasi. Kama nilivyokuelezea hapo mwanzo, hakuipata kirahisi. Ilikuwa imeshachukuliwa, kuna watu walikuwa wanataka ile nafasi. Haleluya. Kwa hiyo sasa baada ya kugundua kwamba kuna watu wanataka nafasi, akaenda kuipambania. Bwana asifiwe. Ili kuimarisha ule ufalme wake au utawala wake au ile nafasi aliyoipokea. Maandiko anasema kuna watu ambao alihakikisha wanakufa, kama tulivyosoma hapo. Isaya anasema nalimwona Bwana baada ya kifo cha Uza. Haleluya. Ili Yesu aanze injili, ili mlazimu Herode afe kwanza. Haleluya. Kwa hiyo ni vigumu sana kuingia kwenye nafasi na kuimarisha nafasi ikiwa hautatambua kwamba kuna baadhi ya vitu lazima vife. Haleluya. Yaani ni sawa na mtu ambaye anamhubiria mtu aokoke, alafu anamwambia tu wewe amini tu, mengine baki nayo. Haiwezekani. Haleluya. Lazima wajue kwamba unapookoka kuna mambo ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia unapoipata nafasi yako, unapotaka kuimarisha nafasi yako, jua ya kwamba kuna mambo ya kuacha, kuna mambo lazima yafe. Haleluya. Kama ulikuwa ni mtu wa hofu, hakikisha hofu inaondoka ndani ya moyo wako. Kiburi ondoka, wivu ondoka, uwivu, haleluya, uchovu, acha kushangaa shangaa. Yaani kuna vitu lazima uviache. Kuna mambo lazima ujue kwamba haya mambo yalinifanya niishi katika hali hii ambayo siitaki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utathmini kwamba jamani, mimi niko kwenye hali ya utumwa au kwenye hali ambayo siitaki, yanayosababisha ni nini hasa? Ndio ile unakuta watu wanakushauri kwamba kuna mahali ukitaka kwenda lazima kuna marafiki uachane nao. Haleluya. Sasa lazima ujue hivyo vitu gani unatakiwa uviache ili uanze. Kwa Sulemani alihakikisha kwanza anaua baadhi ya watu ambao wangekuwa kikwazo kwenye ufalme wake. Haleluya. Kwa hiyo na wewe katika kuimarisha nafasi yako ambayo Mungu ameiweka, sio kila kitu utapaswa kukifanya, sio kila sehemu utapaswa kwenda, sio kila mambo utapaswa kuwa nayo. Nafasi yako inakupa limitation. Haleluya. Ndio maana huwezi kumkuta mchungaji yuko bichi anaogelea. Haleluya. Kumkuta mchungaji yuko bichi anaogelea. Pale nje kuna kinani, kuna watu wanacheza mpira. Kuna mkuta sio mchezaji mpira kibisa chake kifua wazi, anapiga mpira huku. Haleluya. Nafasi ambayo Mungu anakupa inakupa mambo ya kuacha ili uimarike hapo. Naona watumishi wa Mungu. Ndio maana sio kila vazi lazima uvae. Ndio hapo, yaani ukiona watu wanabishana sio kuvaa hivi sio sahihi, sio hapana, ni hujajua nafasi yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani ile hali ya kutokujua nafasi yetu kama kanisa ndio imechangia sasa dunia imedharau kanisa. Utiisho wa kanisa haupo kwa sababu jinsi tunavyovaa sisi watu wa duniani na nini hakuna tofauti. Jinsi tunavyojibu watu wanavyotusemesha sisi, tunavyoreact kwao na sisi hakuna tofauti. Kama vile kesi ya juzi tumeona ya kina nani huyu Pendo Mkono si na Kanisani. Yaani ile kesi ina tofauti gani kati ya kesi labda hapa tuseme labda ya Diamond na Alikiba? Tofauti gani? Yaani aliyetuokoa ni Pendo Mkono, akaona mimi bora nipungue wewe uongezeke. Haleluya. Akaamua kunyenyekea. Hiyo ndio tofauti yetu tu ilipotokea.
Lakini kama na wewe angeamua kuwa mtu wa mtandaoni, akasema hapana, wewe uko hivi na hivi na hivi, maana ingekuwa majibizano. Tukienda huko nje watu wanasema waimbaji wa injili nao ndio hivyo hivyo. Haleluya! Lakini lazima tuwe na tofauti. Ule utofauti wetu ndio unaonyesha kwamba tuliyembeba ni wa tofauti. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna mambo ya kuacha ili tuimarishe nafasi zetu. Haleluya. Ndio kama hivyo hivyo ambavyo mambo yalitokea kwa Adam, ili Adam arudi kwenye ile nafasi. Kuna mambo kabisa haitakiwa ayaache. Sio kwamba Mungu tu alimwambia kaa kwenye hii nafasi, rudi. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema kwamba njooni kwangu tutengenezane. Anakuita, anasema dhambi zako zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Maana yake nini? Njoo, lakini hautabaki kuwa dhambini. Kuna vitu utaviacha ili ukuwe mweupe. Haleluya. Kwa lazima mtu anayeamua kumwamini Yesu Kristo, kuna mambo ya kuacha. Kuna nafasi hutazipata mpaka umeacha baadhi ya mambo. Haleluya. Okay. Jambo la tano, imani kama nguzo ya kuishindania nafasi. Haleluya. Kwa hiyo naomba nilifanye kuwa la sita, nizungumzie jambo la tano kwamba ili kuimarisha nafasi yetu ni pamoja na kuwa na moyo wa ibada. Haleluya. Haleluya. Ibada ni jambo la msingi sana katika kuimarisha nafasi yako. Unaona Sulemani kilichomsaidia katika uongozi wake. Jambo la tano, Bwana asifiwe, nasema ya kwamba kuwa na moyo wa ibada kunaimarisha nafasi yako. Kuwa na moyo wa ibada unaimarisha nafasi yako. Mfalme Sulemani alichogundua ya kwamba pamoja na kwamba kuna mambo nimeyaacha, ndugu zangu, haya mambo kwa namna nyingine pia ni akili za kibinadamu. Haleluya. Lakini ili uyafanikishe lazima uingize mambo ya kiroho ambayo ndio ibada. Yaani hizi taratibu za kawaida za kidunia, ushauri wa kawaida, sio kwamba ni mbaya, utakufundisha vizuri tu. Kwa mfano watakwambia labda, ndugu, ukishakuwa kiongozi kwenye jamii tunatarajia uwe namna fulani, kuna mavazi unatakiwa uyavae. Ndio maana ukienda Ikulu kuna vazi unatakiwa uvae, sio watumishi wa Mungu. Ni taratibu za kawaida za dunia. Kwa na sisi tunajua kwamba hapa duniani kuna maadili mema, kuna tabia nzuri, kuwa wakarimu, kujali watu wengine, ni mambo tu ya kawaida. Lakini yale mambo hayafanyiki kikawaida, yanahitaji uwe na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Sulemani baada ya kuacha vitu vingine, kuhakikisha wale watu wengine ambao walikuwa wanampinga hawapo tena, anatufundisha jambo jingine katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na kuendelea pale. Maandiko yanatufundisha kwamba Sulemani akaenda kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Sulemani alikwenda kumfanyia Mungu ibada, akamtolea Mungu sadaka na shukurani kwa kuwa amempa nafasi. Haleluya. Mungu anasema akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo. Ndipo Sulemani anaomba hekima. Haleluya. Kwa hiyo kumbe haya mambo mengine Sulemani alikuwa anayafanya, alikuwa bado hajawa na hekima. Haleluya. Kwa hiyo huenda tunaweza tukaanza kwamba sasa Sulemani, mbona ile kitendo cha kusema aache baadhi ya vitu fulani inaonyesha tu ni hekima. Lakini Sulemani akagundua ya kwamba ndugu, haishii tu kuacha vitu. Ndio maana inakuwa ni changamoto. Yaani anasema mimi kuanzia leo nimeacha ulevi. Baada ya wiki moja nijitahidi, nijitahidi, nijitahidi. Huwezi ukaiacha dhambi kwa akili za kawaida. Yaani ni kama watu ambao wana zile zinaitwa sijui nini zile training zile wanazifanya soba si soba. Wanajitahidi kuwafanya watu waache sijui ulevi na nini. Ni jitihada za kibinadamu, lakini kiuhalisia it's not like. Haleluya. Ila inahitaji uwe na ibada. Mungu ahusike, aingilie kati. Kwa hiyo Sulemani akafanya ibada, alifanya ibada, Mungu ndo anamtokea Sulemani sasa, anampa ule uimara wa ufalme wake, anampa ile hekima na maarifa. Haleluya. Na sisi tunasoma katika Waefeso sasa hilo 1 sura ya 17. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17.
Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua muda mwingi sana na ndio tunaenda kumalizia. Haleluya, haleluya. Ya Waefeso 1:17 maandiko yanasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo pamoja na mambo yote ambayo Sulemani alikuwa anafanya, bado asingeweza kuishi katika ile nafasi yake kikamilifu kama asingejua ya kwamba inamlazimu afanye ibada kwa Mungu apate ile roho ya hekima na maarifa. Na ndicho alichokiomba Sulemani. Hakuomba kwamba Mungu, hawa maadui wengine waliosalia Bwana uangamize. Hiyo alichokifanya akaomba hekima na maarifa. Haleluya! Maana pengine hekima ya Sulemani nayo inapitiliza. Ndio maana anasema usiwe na hekima sana, kwani kujiangamiza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani is a good man. Yaani alipofika kwenye Mhubiri, kaanza kuitafakari hekima yake, anasema jamani, usiwe mpumbavu kupitiliza. Lakini pia anasema usiwe mwenye hekima kupitiliza. Hekima ya Sulemani ilimwambia Sulemani, ili sasa nchi yako isiwe na vita, hakikisha unaoa wake wa mataifa mengine. Haleluya! Wanasema kwamba Sulemani alikuwa na wake wengi sana, sababu ilikuwa ni hekima ile ya kwamba jamani, mimi nikishakuja kuoa kwenu hamwezi kuja kupigana vita na mimi, kwa sababu huku ni ukweli. Kwa hiyo Sulemani akaoa huku akaoa huku, ambalo jambo lile lilikuja ndio likaingiza miungu mingine. Wale watu ambao walikuwa na waoa walikuwa wanakuja na miungu mingine. Haleluya! Ndio kosa alilofanya, lakini hekima yake ilikuwa inataka tunze amani, na of course alifanikiwa, hakuwa na vita. Kwa sababu ya nini? Kila sehemu alikuwa na ndugu. Nyinyi mkifikiria kuja kunishambulia ufalme wangu, mnakuta mimi mbona ni mkwe wenu. Haleluya! Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema ya kwamba hekima ya Sulemani akaja kuhitimisha ya kwamba usiwe na hekima kupita kiasi, utajiangamiza mwenyewe. Lakini mwisho wa siku anasema jumla ya mambo yote kumcha Mungu ndio jukumu la mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 anasema the conclusion of all matter, fear God. The duty of a man is to fear God. Kumcha Mungu, yaani jukumu ambalo mwanadamu alipewa katika yote ni kumcha Mungu. Haleluya! Kwa hiyo pamoja na kwamba utapata nafasi yako, na sisi leo tutaenda kumwomba Mungu kwamba Mungu, ikiwa kuna nafasi zetu zilichukuliwa tukiwa tumelala hatujui, ama ikiwa tulikaa nje ya nafasi na kwamba katika hiyo nafasi tumekosa vitu vingi, Mungu aturejeshee hiyo nafasi. Lakini isiishie hapo tu, tujue kwamba Mungu anapokupa nafasi yoyote ile, ikiwa ni nafasi ya kiduniani kama vile kibiashara ama kisiasa ama ya kitumishi, katika yote, jumla ya mambo yote, haleluya, the conclusion of all matter, yani fanya mambo yote hapa duniani unaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jumla yake yote ni kumcha Mungu. Maana yake nini? Kumcha Mungu maana yake utukufu urudi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Namjua Paulo. Paulo alihubiri sana kwa Wagiriki, akatoka huku akaenda huku. Mwisho wa siku Paulo akasema, jamani, nimewahubiria sana, lakini hata mimi sitamani tu niishie kuwahubiria ninyi alafu nikaikosa ile ahadi. Maana yake tunaweza kuishia kukaa kwenye nafasi. Najua watu wengi wanatamani kupata nafasi, yani zile ambazo Mungu alikusudia akae pale aenjoy maisha. Haleluya! Kama wanavyosema umeibiwa nyota, urudishiwe nyota yako sasa. Then what next? Mwisho wa siku usipate nafasi ukawa kichomi kwa wengine, usipate nafasi wengine wakajuta. Haleluya! Ndio maana anasema baraka ya Mungu haina majuto. Maana yake nini? Kuna watu wanataka baraka, wakishapata zile baraka ni majuto kwa watu wengine, ni mateso kwa watu wengine. Lakini maandiko yanatuambia kwamba jumla ya mambo yote, the conclusion, yani hitimisho, Fanya yote. Anayetuambia jamani, sio kinyonge. Maandiko Yesu anasema ya kwamba jamani, pamoja na maua mnavyoyaona, Sulemani pamoja na utajiri wake wote na ukuu wake wote hakuwahi kuvishwa kama haya maua. Yaani tukitaka kupata example ya mtu ambaye alienjoy maisha hapa duniani au tajiri ni Suleiman. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna aliyekuwa kufikia utajiri wake. Na mama mmoja anaitwa Malkia wa Sheba alienda, alisikia habari za Suleiman akasema okay, acha niende mwenyewe nikashuhudie ni kweli. Akaenda na vizawadi kumjaribu. Haleluya. Alipofika kule, mwisho wa siku ile mama akaja kutoa solution akasema ya kwamba jamani, niliambiwa kuhusiana na Suleiman, lakini niliyoyaona hayafikii hata nusu ya yale niliyoambiwa. Kwanza akashangaa wafanyakazi wa Suleiman wanavyovaa, yeye mwenyewe afikii, na kule alipotoka ni malkia. Anauza hiki chakula wanaokula ndio hao wafanyakazi. Kama mnavyojua nyinyi familia za kimaskini zilivyo, of course kwa macho ya kawaida ndio kitajiri, ila katika ulimwengu wa roho ni kimaskini. Unakuta labda hichi chakula sasa wanakula watoto wa mwenyewe, alafu yule dada wa kazi ndio anakula chakula fulani. Hiyo ni mojawapo ya umaskini. Lakini kwa Suleiman anasema yule malkia, nashangaa hawa watu ni wakina nani? Akauliza, maana jinsi alivyowaona alijua ndo wafalme, lakini sio. Anaambia hawa ni watu tu watendakazi wangu. Watendakazi wako hivi eh? Ndio alivyokuwa Suleiman. Lakini huyo Suleiman anakuja kutuhitimishia, jamani, yale maisha tunayoyatamani, ile shauku tulionayo, ile hamu tulionayo ya maisha tulionayo, Suleiman anatuambia jumla ya mambo yote jukumu la mwanadamu ni kumcha Mungu. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Tumefika mwisho, simama ili tuhitimishe vizuri. Haleluya. Ili au mitazamo ya Mungu juu ya nafasi ambazo amepewa kwenye maisha yetu, na kwamba kila mmoja wetu Mungu amekusudia awe na nafasi yake na amtumikie Mungu katika hiyo nafasi. Haleluya. Nitakuelekeza njia za kufuata ili uweze kuipata ile nafasi au kuitunza au kuimarisha. Haleluya. Lakini mwisho wa siku ninakwambia kwamba ukishaingia kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu atakukuta pale, maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilishwa. Kumbuka, jukumu la kwanza na la mwisho ni kumpa Mungu ibada au kumcha Mungu. Haleluya. Ehe, Mungu asikupe nafasi ukamsahau. Ndio maana anasema mimi Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri ili kuliimarisha agano. Yaani maana yake nini? Ili kutengeneza uchaji ndani yako, kumwabudu Mungu peke yake. Haleluya. Ndio jukumu la mwanadamu, kurudisha utukufu kwa Mungu, kumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo jambo la mwisho katika hizo hatua ni kutoka katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Haleluya. Anasema imani ni nguzo ya kushinda katika nafasi. Haleluya. Kwa hiyo haya yote nilokuambia ili yaweze kutimia, lazima uwe na imani ya kuamini kile ulichokisikia, lakini pia ujue namna ya kufuata. Haleluya. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya, watumishi wa Mungu. Nasikia neno la Mungu vizuri eh? Kuna nafasi ambayo Mungu ameimwekea kila mtu. Hiyo ni ahadi ya Mungu, na nimesema mambo mengi kuhusiana na kile ambacho Mungu ameahidi juu ya maisha yetu. Haleluya. Sasa tuogope mmoja wetu kati ya hao waamini, kati ya hao tuliochagua njia hii, asije akaonekana ameikosa ile nafasi. Tuogope. Haleluya. Tusitamani mmoja wetu aikose. Maana yake ni tuwe na ushirika, tuwe na umoja, kama Musa alivyosema, nani mimi ninatamani. Haleluya. Kama huko kanisani ninatamani. Haleluya. Kama ni kutoa tunatoa wote, kama ni kusifu tunasifu wote, isitokee tu mtu mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku mchungaji amenipigia akaniambia kuna uhitaji wa kinanda. Bwana asifiwe sana.
Nikasema mimi hicho kitu sikifanyi. Haleluya! Kwa sababu gani? Sitaki hiyo mimi tu. Haleluya! Sio kwamba ninajisikia na sio kwamba nina uwezo, ila ninajua ya kwamba ukifanikiwa peke yako, walio nyuma yako wakawa hawajafanikiwa, hauna mafanikio. Haleluya! Maandiko yanasema hivi, ukiwa na nyumba nzuri sehemu ambayo hakuna nyumba nzuri, unakula vizuri wewe, wale watu wanaokuzunguka kuna siku tu watavunja geti, watasema haiwezekani, tunakufa na njaa, wewe unakula peke yako kila siku, tunakufa na njaa. Wataingia, watakuua. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo na mimi ili nisije nikaonekana kwamba nakula peke yangu, Bwana asifiwe sana. Mungu akasema hapana, huyu mtu Bwana namuchukua. Kwa hiyo nisije nikafa mapema. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu sifanyi. Haleluya. Yaani kuna baadhi ya vitu najua ninaweza kufanya, lakini nasema hapana, sifanyi. Na watu wengine wafanyaje? Fanye. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Maana ndio njia ya Mungu. Mungu hajatuita tushangilie, ametuita tu contribute. Yaani sisi sio washabiki kwenye uwanja wa mpira, sisi ni wachezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wow, anafanya vizuri, jamani, Mungu amembariki sana. No, tushikane mkono tuseme jamani, njia ya kubarikiwa ni ipi? Ni hii. Tufanyeni wote kwa pamoja, twendeni. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Waebrania sura ya 4 mstari wa pili. Mstari wa kwanza amesema tuogope asije akakosa mtu. Mstari wa pili anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama vile hao. Bwana asifiwe. Sisi maandiko yanavyosema. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama hao, lakini haleluya. Muulize jirani yako, umelisikia neno la Mungu leo? Ama umesikia mahubiri ya leo? Bwana asifiwe sana. Sasa anasema ya kwamba lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukasikia wote neno la Mungu, tunaweza wote tukaisoma neno la Mungu, lakini kuna baadhi likashindwa kuwafaa. Ndio wale ambao tunasema wanahamasika, wanasisimka kwamba jamani, kuna nafasi, Mungu ameachia nafasi. Mungu amesema nisiogope, Mungu amesema nisiwe na hofu, kuna nafasi ameiweka kwa ajili yangu. Mungu amesema katika udhaifu wangu kuna nafasi ambayo Mungu ameiweka. Haleluya. Halafu lile neno lisimfaa yule mtu. Kwa nini? Neno kasikia, lakini haijamfaa. Kwa nini? Halikuchanganyika na imani ndani yake. Haleluya. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa na magumu zaidi ya tuwazayo, kwa kazi ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Lazima ndani yako kuwe na imani ili neno lifanyike kuwa halisi, ili neno liwe na matokeo, ili neno liweze kukuzalia matunda. Lazima kuwe na imani ndani yako. Yoshua alikuwa na imani ndani yake juu ya Mungu, ndio maana neno lile likamzalia matunda ya kuingia nchi ya ahadi na kuimiliki. Haleluya. Kwa hiyo hatuishii tu kuhamasika kusikia neno la Mungu au kusema kwamba leo tumejifunza sana. Hapana, tunataka lile neno jamani litufae wote, tusiwe miongoni mwa watu ambao halikuwafaa, ila litufae wote, tuone lina matokeo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na imani. Imani inakutaka kwanza usikie, umeshasikia, lakini imani inakutaka utafakari, uwaze usiku na mchana, utafakari hilo neno. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapoistahilisha njia yako, nawe utastawi sana. Haleluya! Kwa hiyo neno ulilosikia liamini, pili, endelea kulitafakari. Haleluya! Na imani, maandiko yanasema kwamba imani tuombe, ikiwa tumepungukiwa na imani tuombe. Wale wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, utuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wale jamaa walienda kutoa pepo ikashindikana kutoka, wakasema, Bwana, mbona sisi hatukutoa pepo? Akasema Bwana akamwambia kwa sababu ya kuamini. Lakini akasema mambo haya yote hayawezekani isipokuwa kuomba na kusali. Haleluya! Kuomba na kusali hakutoi pepo. Kuomba na kusali kunakupa imani. Haleluya! Yesu alisema pepo halijatoka kwa sababu hamna imani, sio kwa sababu hamjaomba au kwa sababu hamjafunga, ila kwa sababu hakuna imani. Kwa hiyo ili neno lifanye kazi, kuomba na kufunga ni kwa ajili ya kuimarisha imani. Haleluya! Bwana, sisi tunaanzisha hapo, huu ni mwanzo tu, tunaanza kuomba kwa ajili ya kuomba Mungu imani ndani yetu iimarike, ili neno hili litufae, lizae matunda. Haleluya! Lakini sio kama tunapoomba kwamba ndio lile neno linakuwa limetimia, hapana, ila tunaomba neno lile liimarishe imani ndani yetu, lichanganyikane na imani, lizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kwa hiyo tutaenda kumwambia Mungu hicho kitu kwamba Bwana, tupe imani, tuzidishie imani, tuongezee imani. Tunatamani kukaa katika nafasi zetu, tunatamani kuzitambua, tunatamani nafasi zetu zizae matunda, tunatamani tutoke kwenye hali ya utumwa, tuishi kama wakuu, kama neno lako lilivyosema. Wale ambao walitudharau na sauti walizozisema juu yetu, tusizisikie zile sauti, bali tukae katika uwepo wako. Haleluya, Bwana asifiwe sana.